Nimeumia sana baada ya mchepuko wa Kicheche kutoonesha huruma zaidi kwa mgonjwa ambaye ni mtoto, na isitoshe mchepuko kapewa 10,000 kadai nyingine tena. Na kwa bahati mbaya kiwango cha matibabu ya mtoto aliyopo hospitali ni zaidi ya 300,000. Kwa kweli michepuko mnajua kuchuna. In another side, maskini ya Mungu Violet anaweza kupata shida kadhaa, maana sio kwa manyanyaso mazito ambayo anapata. Manyanyaso haya ya kulazimishwa kuivunja amri ya sita ili kuokoa uhai wa mme wake pamoja na mwanaye, kwa kweli inahuzunisha sana. Mfano, anaweza akapata maambukizi ya magonjwa tofauti na hatimaye akaugua akafa, au akapata mimba na baada ya hapo Kicheche kugundua, baada ya Kicheche kuweza kugundua jambo hilo, anaweza kumwacha na kumkimbia kwenda kwa mchepuko wake. Licha ya hayo, maumivu ambayo anayapata ndani ya moyo wake kwa matendo ambayo anafanyiwa na watu ambao wamemzidi kiwango aidha cha pesa ama elimu ni makubwa kwa kiasi chake. Muda huo Latifa bana yupo mbioni kuikimbia ndoa, maana anakosa kupata haki zake za msingi au haki timilifu za ndoa, hasa akiwa katika mazingira ya chumbani. In short, mmewe ana tatizo au shida ya upungufu wa nguvu za kiume, hivyo kwa sekunde mbili ambazo anazitumia amekuwa kikwazo kwa mpenzi wake, maana hampi kile kinachostahili. Na kinachokuja kunishangaza zaidi ni hizi roho mbaya za hawa majirani wanaojishughulisha na mama ntilie, ama kujihusisha na shughuli za kujishughulisha na utafutaji wa pesa kupitia mama ntilie. Hebu imagine wanajihusisha na upandikizaji wa madawa ili kukwamisha njia za Kicheche na mkewe Violet kujitafutia riziki. Je, hili ni sahihi kweli? Well, karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo na mzigo huu ni mpya kabisa, unaitwa Pesa na Matatizo, ambapo mwamba Kicheche karudi tena mjini baada ya kuimaliza ile series ya Kibenten, na kama kawaida yangu nipo hapa kukupatia prediction review ya series hii kwa kukupatia bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja kwenye next episode. Bila kusahau nitakuwa nawe karibu katika kukujuza mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda nitakuchombeza hapa. Ambacho unatakiwa kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye account ya Kicheche mjini YouTube. Uwe search tu kwa kuandika Pesa Matatizo au andika Kicheche, itakuja account, then utaona episode hii ikiwa ya moto kabisa. Kwanza ndio inaanza, then ukishai watch mpaka mwisho, basi utapata wepesi wa kuelewa nini kinaendelea kupitia prediction review ambayo unaiona hapa Kibox Media. Bila kufanya hivyo hautaenjoy kabisa, maana utaona tu ngedere wanauza ndizi kitaa. Bila ya kupoteza muda, sasa twende kazi ni kujuze mambo ambayo nimeyapenda na ambayo hayajanivutia, because hatuwezi kufanya deep prediction review kwa sasa, maana series bado haijashika moto zaidi. Jambo la kwanza, nimependa story jinsi ambavyo inaendana na uhalisia wa maisha yaliyopo kwenye jamii zetu. So kwa kusema hivyo, director kwa maana ya mwelekezi pamoja na timu ya wahariri, yani visual editors, bila kusahau actors, yani wachezaji kwenye hii series, kazi njema tunaiona imekuja kwa ukubwa mzuri, hivyo tunaipokea vyema na niwapongeze, maana mwanzo hutabiri yajayo. Dakika za kutosha, mzigo umekaa safi kabisa. Jambo la pili, nimependa moyo wa Violet. Kiufupi anapitia magumu sana kiasi ambacho kama mwanamke mwingine anaweza kuchukua maamuzi mazito, aidha ya kujiua ama kujisababishia madhara ya namna yoyote kutokana na fedheha ambayo anaipata. Mfano, hospitali kaomba rushwa ya ngono ili kuokoa maisha ya mme na mtoto. Muda huo karudi nyumbani mwenyewe, Mwenye nyumba anadai kodi, na ili kutatua changamoto ya kodi kaomba waivunje tena amri ya sita. Yaani hajapumzika kutoka kwa daktari, katoa rushwa ngono, Kafika nyumbani bado mwili hata hujapoa, kaomba tena kuivunja amri ya sita na mzee mwenye nyumba kwa sababu ya kodi. Da, ase, nimejifunza mengi kama mwanaume, ila wanawake mnapitia mazito sana. Mungu awasaidie kwa kweli. Jambo la tatu, sijapenda tabia za Kicheche ama tabia ya Kicheche ya kuchukua maamuzi ya kumpa mchepuko hela ambayo ilikuwa ni budget ya huduma za mtoto hospitali, na muda huo mchepuko hana hata haya. Kaomba aongezewe tena. Da, I say, inauma sana. Then sijafurahishwa na unafiki wa Latifa kwa kumnafikia mmewe kwamba anaenjoy kwa hiyo sekunde moja mpaka mbili, ingawa jasho linamvuja mme wake. Ila katika hili kuna jambo la kujifunza hapa kwa upande wa wanaume. Hebu tuache michezo michafu ili tuwe wanaume lijali, tulio na nguvu za kuhamisha milima, kuzuia mafuriko bondeni yasiweze kutokea. Tabia za daktari zimeniongezea machungu sana, ila mbele ya safari na tamani yamtokee puani, kwa sababu hizi ni tabia mojawapo ambazo kwenye maisha ya kawaida wakina mama wanajua, ambayo huwa yanawatokea kazini, kwenye mazingira ya kama hayo hospitali na baadhi ya maeneo mengine ambapo msaada mkubwa huwa unakuwa ni pesa, lakini hakuna pesa. Kwa hiyo huwa wanaamua tu kuweza anyway, kama jinsi ambavyo unaelewa. So finally, niombe uniambie, kwa kuwa hii ni episode ya kwanza, umeionaje? Je, story yake imekukosha au la? Vile vile niambie wapi pamegusa kingo za moyo wako, na pia usisahau kunijuza kuhusu yapi ambayo hujayapenda. Mimi nipo hapa kwa kujibu comment yako panapobidi pamoja na kulike, ila na kukumbusha kuzingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana comments ambazo zina maadili mabovu huwa hazistahimili katika eneo la Kibox Media as family. Mara moja huwa zinafutwa. So karibu Kibox Media, nitakuwa hapa another time ili niweze kukupatia update nyingine ya predicted review au prediction ya series ambazo ninazifanya hapa. Kaa mkao wa kula, jiandae kuipokea vizuri kwa ukubwa mnene, kwa sababu hapa ndipo tunaanza. Ukinielewa hapa mwanzo, basi mambo yanakuwa ni mema zaidi huko tunakoelekea. So see you until the next time. Bye.